Ninaitwa Loiruk Jonathan Molel, ni msharika wa hapa Salasala KKKT. Wito wangu kwa vijana kuhusu kumtumikia Mungu katika siku za usoni, wanatakiwa wamweke Yesu mbele, wampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, wamtumikie kwa furaha, wajitoe kwa ajili ya kazi za kanisa, na ndipo watakapopata baraka hata kwa kazi zao wanazozifanya kwa ajili ya maisha ya hapa duniani.
Mimi naitwa Cliff Wilson Kisengwa, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Mbezi Juu. Waone kwamba Mungu hakuwateua vijana kwa bahati mbaya. Alikuwa na makusudi kabisa kwamba vizazi vinavyopita lazima kuwe na kurithisha kizazi na kizazi. Sasa kijana, tunasema kijana ndiye ile katikati, kwamba kutoka katika utoto unaingia, kwanza unazaliwa, unaingia katika utoto, ujana. Sasa unakuja ubaba na ule kunasema uzee. Kwa hiyo kijana yuko katikati. Kwa hiyo kama yuko katikati, maana yake ndiye kiunganishi cha wale watoto wanaokuja nafasi ya kulea. Alafu vivyo wanatoka katika ujana wanaenda katika wababa. Kwa hiyo utaona kwamba nafasi yao katika kanisa, kwa kweli na washauri vijana, ushauri wangu kama vijana kwamba nafasi hii oneni kwamba Mungu hakuitaka kuitoa kwa bahati mbaya. Ni kwamba aliamini kwamba vijana ndio nguvu ya kanisa, na kama mhubiri alivyosema, sio kanisa tu, na taifa pia. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba vijana, chukueni nafasi, simameni katika nafasi zenu. Inapofika swala la uimbaji, imbeni; mahubiri, hubirini. Ndio lengo la kanisa.
Mimi naitwa Gloria Mkapa, ni msharika wa Salasala. Kwa kweli ushauri nawapa vijana wa kike katika kanisa ni kuhakikisha wanafuata yale maandiko matakatifu na kuenenda katika kumcha Mungu. Kwa kuwa kijana anayefuata njia ya Kristo siku zote hawezi kuharibikiwa. Na siku zote kama unavyojua mama ni mlezi. Sio familia tu, hata katika kanisa. Kwa hiyo tukiwa na watoto wa kike ambao wanalishika neno na kuenenda katika njia ipasayo mtoto wa kike katika kanisa, basi tuna imani kubwa kwamba tutakuwa na kanisa lililosimama na ambalo litakuwa linalelewa vizuri, na hata watoto watakaokuwa wanalelewa ndani ya kanisa hilo wataelewa katika njia impasayo Kristo.
Ninaitwa Domini Andrew. Kiukweli nimeshuhudia mambo mazuri ambayo yamefanyika ndani ya kanisa. Ushauri ambao naweza kutoa, cha kwanza kabisa ni kijana mwenyewe amjue kwanza Mungu. Kijana akishamjua Mungu, naamini hata sukumwa tena kwa habari ya kumtumikia Mungu. Hata sukumwa tena kwa habari ya kujitoa kwa habari ya kazi za kanisa, ikiwa ni usafi labda wa kanisa, ikiwa ni mambo kama hayo, uimbaji kanisani, michango hata ile midogo midogo, basi ya mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kikubwa sana, kijana akishamjua Mungu, Roho Mtakatifu mwenyewe kuna mambo ambayo atarekebisha ndani ya maisha yake tu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa amjue Mungu, baada ya pale yapo mambo ambayo Roho Mtakatifu atashughulika nayo.
Asante mama. Naamini vijana wenzangu mmepata ushauri kutoka kwa mama. Asante.
Barikiwe vijana.
Amina.
Kila la heri vijana. Amen.
Majina yangu naitwa Andolelie Kipa. Kwanza nitoe shukurani hata kupata nafasi hii kwa ajili ya kutoa ushauri kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Mimi ushauri wangu ni kwamba watoto wetu wa kike watuangalie kwanza hata mama zao kuanzia majumbani. Wajue wao ndio washika muhimili. Nyumba yoyote mshika muhimili mara nyingi ni mama. Sawa, baba ni kichwa lakini mama ni mshika muhimili. Kwa hiyo mi naomba sana watoto wetu wa kike waangalie kwamba na wao baadaye watakuwa ni wakubwa wa familia. Pale patakapoharibika ndani ya nyumba, wao wasimame kwa nafasi ambayo wamepewa. Kwa hiyo naomba watoto wetu wa kike wawe wafanyakazi, wawe na bidii, wajitoe kushiriki makanisani, wawe na bidii nyumbani, wafanye kazi kwa kujitoa, ili nyumba hata watakapofanikiwa, Mungu akiwapa maisha ya kuolewa, kuwa na nyumba zao, nyumba zao zikawe imara, sio zile za kutetereka.